Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya kupita mwaka mmoja na miezi 6 pasipo kupata nafasi ya kupanda ulingoni, hatimaye nahodha kutoka Knuckles Gym Mfaume Mfaume atapanda ulingoni kusafisha nyota yake dhidi ya bondia Piulius Amavira, raia wa Namibia, katika pambano la raundi 8 uzani wa super welter. Mfaume Mfaume atapanda ulingoni Desemba 26 mwaka huu katika pambano la knockout ya mama linalotarajiwa kupigwa kwenye ukumbi wa Superdome Masaki, Dar es Salaam, huku pambano hilo likiwa limeandaliwa na Mafia Boxing Promotion. Ikumbukwe tu kwa mara ya mwisho Mfaume Mfaume kupanda ulingoni ilikuwa mwaka 2023. Pambano lake la mwisho alipata nafasi ya kupanda ulingoni Juni 30 dhidi ya bondia Chikonde Makawa, bondia kutoka pale Malawi, na hatimaye tukamshuhudia Mfaume Mfaume akipata matokeo ya ushindi wa point katika pambano ambalo lilipigwa raundi 8. Sasa baada ya Mfaume Mfaume kupata nafasi ya kuandaliwa pambano hili na Mafia Boxing Promotion, wamempeleka Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi mazuri kuelekea kwenye hili pambano. Lakini pia tukamsikia mwenyewe Mfaume Mfaume akiwa kule South Africa amesema kwamba kambi yake anaendelea vizuri na amewashukuru sana Mafia Boxing Promotion kwa kumpa nafasi ya kumpeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa, lakini pia kumpa promotion ya kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Hatimaye tukawa tumemsubiri mpinzani wake na leo hii amewekwa hadharani. Tuitazame sasa rekodi ya huyu mpinzani wa Mfaume Mfaume ambaye anakuja kupata nafasi ya kucheza naye, ana rekodi za aina gani? Lakini pia tutakuja kuiangalia rekodi ya Mfaume Mfaume kwa sasa kuelekea kwenye hili pambano, tuweze kupata picha halisi ya pambano ambavyo litakuwa. Huyu Paulius Amavira ni raia kutoka pale nchini Namibia kama ambavyo tumesema hapo awali, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5, yuko kwenye welter akiwa nafasi ya 264 kidunia kati ya mabondia 2386. Wakati huo pale nchini Namibia anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 8. Ana jumla mapambano 13 akiwa ameshinda 10, kapoteza mawili na kutoa sare pambano moja, na ana umri wa miaka 32. Kwa mwaka huu 2024 Piulius ampata bahati ya kucheza mapambano mawili. Pambano la kwanza alicheza mwezi wa 4 dhidi ya bondia Joseph Amachual Abel, pambano ambalo alishinda kwa technical knockout raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Lakini pambano la pili akapata bahati ya kwenda kucheza nchini Urusi dhidi ya bondia Vladimir Musaver, pambano ambalo alipoteza kwa technical knockout raundi ya 4 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Hatimaye Superdome Masaki Dar es Salaam tarehe 26 siku ya Boxing Day baada ya Christmas ya Desemba mwaka 2024 ana kibarua cha kuweza kubusti kiwango cha Mfaume Mfaume, pambano ambalo limepangwa kupigwa raundi 8. Kwa haraka haraka na uzoefu, huyu Paulius amepata bahati ya kucheza nje ya ardhi ya nyumbani kwao mara mbili. Amecheza nchini China, lakini pia akapata bahati ya kucheza nchini Urusi, na sasa anakuja kwenye taifa la tatu nje ardhi ya Namibia kucheza Tanzania dhidi ya bondia Mfaume Mfaume. Lakini pia kwa Mfaume Mfaume, yeye ni bondia mwenye jumla ya mapambano 30 akiwa ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Kwa sasa, kwa sababu hakupata nafasi ya kupanda ulingoni kwa muda mrefu, dashboard yake haionyeshi amecheza anashika nafasi ya ngapi kidunia, lakini pia ana hadhi ya nyota ngapi bado haonyeshi, lakini ibaki tu kwamba ana jumla mapambano 30, ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Mara ya mwisho kama ambavyo nimekujuza, alionekana ulingoni mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka 2023. Kwa hiyo ana mwaka mmoja na miezi 6 takriban. Yes. Je, pambano ambalo mpaka hivi sasa bado hatujajua watawania ubingwa upi, lakini taarifa iliyokuwepo na mpinzani ambaye tulikuwa tunamsubiri ni huyu ambaye nimekusogezea hapa. Kwa rekodi chache ambazo nimekupa wewe, kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kuelekea kwenye hili pambano? Unamuona wapi Mfaume Mfaume kwa huyu mpinzani ambaye anatoka nchini Namibia? Tukutane kwenye comment.
Ya, jabu inauma, right, inatoa damu. Nimeingia Tanzania katika ardhi ya nyumbani nikitokea mjini Johannesburg ambapo nilipokuwa nimeweka kambi, na natoa shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kuweza kunipeleka kambi, na nimeingia Tanzania kuungana na kocha wangu Ramaja pamoja na timu yangu ya Knuckles. Ya, tukutane tarehe 26, Watanzania wote kwa ujumla na mashabiki zangu timu Mfaume Mfaume. Na pia ningependa kushare hichi kitu kwa Watanzania wenzangu. Sisi Watanzania tuna sifa ya upole na upendo. Mfano mzuri, ndege zetu zote tumebandika twiga. Twiga ni mnyama ambaye anaashiria upendo, lakini majirani zetu Kenya nimeona ndege zao Baadhi wamembandika mnyama kifaru. Na kuna taifa, si taifa gani ile limemweka ndege higo. Eagle ni ndege ambaye ukimwacha mtoto anaweza kapita naye. Kifaru ni mnyama ambaye da tofauti kabisa na twiga. Kwa hiyo naipongeza serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kudumisha amani na upendo. Viva Tanzania! Tukutane tarehe 26 Masaki Superdome. Mafia Boxing Promotion imenirudisha upya na nimezaliwa upya kwenye boxing. Wale mashabiki zangu wakae mkao wa kula kuona ngumi biliani. Jabu inauma, right inatoa damu, ni kama tembo kumpa nyanya kanyage.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.